Mambo vipi, mambo vipi mpenzi wa Tom Roberto TV, na kukaribisha tena kwa mara nyingine manze. Leo usishangae nakuja na voice kwa sababu stima zimepotea na nimesema ya kwamba lazima nikuchanue kuhusu Becky ya kesho ya Friday. Leo nimekuandalia tu Becky ya part 1 na nitakuja na part 2 ya hii episode ya kesho pale saa 1:30 pale Citizen TV. Naam, hakikisha umesubscribe manze. Nataka tu nikwambia kwamba Becky ya kesho itaanza wakati Mo anakutana na Tito pale, alafu wanaanza kuzungumuza. Mo anajaribu kusifu Tito vile ameng'ara ako fiti, lakini tunamwona Tito habambiki na vibes za huyu mdem, anaona huyu dem ni msaliti tu, hadi anamuuliza wewe unafanya nini hapa, mbona hukutoka hapa? But Mo anamwambia Tito, unajua ni aje, mimi si ati mimi ni kama tu mfanyikazi mwingine hapa kama vile Sanchez na watu wengine hapa, like mimi nimekuja tu kazi, sina ubaya. But tunamuona Tito anamwambia hapana, wewe lazima kuna kitu. Then tunamuona Mo tena anamguzia anasema by the way I'm very sorry, ni mimi niliingilia kati kwa relationship yenu na Becky, like Tito na Becky, Mo ndiye aliingilia kati akafanya wakaachana. So anaomba msamaha but Tito abambiki na hizo riba zake, hizo story zake, anamwambia wewe unakuwa na kichwa mbaya sana. So anamtoka hapo alafu anaenda. So tukitoka hapo tunamuona Sanchez upande mwingine bado anaendelea na kazi yake, anachapa kazi yake kama kawaida. Kidogo tunamuona sasa Tito anatokea nje huko na anabasha, anaona vile Sanchez amepiga kazi, anamsifu manze, anamwambia umefanya kazi fiti manze, kazi imeweza ama imezaa we. Wanaongea kishengi chao pale. So kidogo anamwambia manze, Tito anamwambia Sanchez manze, acha nikimbie kimbie kwa HR nipeleke hizi mapepa manze. Kumbuka kwa episode iliyopita tuliona Tito akileta hizo mapepa kwa bahasha ili kwamba Lexi akaweze kuweka signature alafu akaweze kurudisha kwa HR. So ni wakati sasa Tito anaondoka nje ya gate akaweze kupeleka kwa HR na ili akaweze kuingia kwa kazi yake kama kawaida. So tunamwona hapo Tito anaenda, then tunamwona Sanchez anaendelea na kazi yake. Kidogo hivi tunaona nani? Tunaona Lexi anakam vile vile anampongeza Sanchez kwa kazi fiti nini nini, wanabonga pale. Kidogo kuna kitu inafanyika strange yenye tutashangaa sana. Tutaona Lexi akimtoa kitu fulani kwa kichwa, kwa nywele ya, unajua ukifanya mambo na ukifyeka fence kuna vitu zinaanguka kwa nywele. So kuna vile Lexi ana notice kuna kitu iko kwa nywele ya nani ama kichwa ya nani, ya Sanchez. So anaitoa. Wakati anaitoa kuna vile anamwangalia huyu Sanchez na macho fulani hivi kiromantic romantic. Alafu Sanchez naye ni nani? Yeye pia anarudisha back. Wana stare for a moment pale, wanaangaliana. Then Lexi na baadaye anamwambia okay, sawa, tuonane baadaye, alafu anaenda. Kumbe tukiangalia huko juu tunamwona mamake sasa Lexi, Amelia. Yeye pia alikuwa ameona hiyo scene, Alikuwa ameiona kiujanja akiwa huko kwa balcony huko juu kwa roof. So tunaona akiongea kwa simu, kumbe mtu anaongea naye ni nani? Mtu anaongea naye ni uncle, ama uncle yake nani? Uncle yake Lexi, ama ukipenda Moses Jabulani. Anamwambia manze umepotea sana. Yaani tangu nirudi sawa manze ukuji. Unajua huku tunakumiss. Tunamuona uncle akimwambia usijali, I will come by tomorrow. Then tukitoka hapo tunamuona Chantel manze. Chantel anaamua kurudi tena kwa Junior. Anarudi kukiwasha, hakutosheka. Anarudi tena anapiga makelele hapo nje. Atoke nje akiambia toka nje wewe husband snatcher sijui nini. Wakati Junior anatoka nje tunamuona kama kawaida tu Chantel anamchongoa, anamwambia wana act nini? Kisopopera hapo, anaona tu akiita Citizen wakaweze kui-air yani hiyo story yao. Tunamuona Junior anaboeka, anamwambia wewe I will wrap you up, sita mind kama wewe ni mwanamke nitakuvunja. Lakini Chantel anamwambia Tito pia alikuwa tu hapa, aliwekwa hapa lakini akaenda. Baadaye akakuja kwangu kwa kifua, anagonga na kifua. Then anamwambia hata wewe najua tu hautaenda mbali na huyu mdenge, huyu demu yani Becky. Na bado utarudi tu hapa kwangu kwa hii kifua yangu. So kuna kitu Chantel hapa na suggest ya kwamba hata nani arande namna gani bado tu atarudi kwake. Hivyo unaona? Kumbuka katika episodes za nyuma kabisa huyu Chantel alimuwinda sana Junior mpaka akamuweza, mpaka aka make sure ameenda na yeye kimapenzi. So anamwambia tena utarudi baba, na utarudi tu kwa hii kifua ulalie. Unaona?
So hizo ndio story ya riba ama ambazo utaona zenye zinafanyika katika hii part 1. So kitu kingine yenye inafanyika ni kwamba wakati sasa Chantel anarudi, anagundua, anafika kwa nyumba anapata hakuna Trisha. Trisha yuko but vitu zake ziko around. So anashindwa huyu dem ameenda wapi? Akijaribu kuchukua simu anakumbuka kumbe alikuwa amemnyang'anya simu aende akauze. Inabidi tu ametulia hapo. So kidogo kidogo tunaona kumbe Trisha ameenda kwa mansion. Anaenda kwa mansion, before aingie anabisha gate. Na anafungua Sanchez. Sanchez kufungua anaona ni Trisha. Anamwambia unataka nini hapa? Trisha anasema nataka bwanangu. Ati bwanako? Bwanako anafikiria sha land huko ghetto. Una habari? Trisha anashangaa. Anataka kuingia lakini nani anamsukuma nje. So tunamuona nani anarudi nje. Like Trisha anaamua kurudi na kuenda. Nani anafunga gate. Inabidi amekimbia kwa nyumba huko kupeleka ripoti ya kwamba Trisha amekuwa around. So Lex anamwambia make sure mtu kama Trisha na Junior wasai kanyaga hapa. Ambia mawatchman wengine wote ya kwamba hao watu wasai kanyaga hapa. But kumbuka before that, before sasa Sanchez aingie, mamake Lexi alikuwa pale na kuna kitu alikuwa anamwambia. Tena alirudia hii kitu, unaonaje huyu boy? Lexi anasema ako fiti, yani Sanchez. Ako fiti, mimi namuona tu ako fiti, anafanya kazi fiti. Like kitu ambacho sisi tunaona watazamaji ni kwamba mamake Lexi ameona huyu boy anamfaa sana, yani Sanchez anamfaa sana Lexi. Manake Lexi kumbuka hana boyfriend, hana mtu. Kumbuka Lexi alikuwa amekrashia Tito but akaona Tito naye anapenda mtu mwingine. Tito alimwambia wazi, mimi napenda mtu mwingine, but sasa hapa mamake anataka Lexi ambaye ni mtoto wake akaweze kudate na Sanchez. So hiyo part 1 inaishia pale. Ganda nami hapa ndani ya Tom Roberto manze, subscribe, nitakam na part 2. Leo nitakuletea mara mbili yani. Yeah, due to unavoidable circumstances. Bye bye.